Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi madiwani wetu wa jimbo la Songwe wakiongozwa na mbunge wao, mimi mbunge wa jimbo la Songwe, wananchi walinipa ridhaa kuwasemea kwenye serikali yao. Kama mwakilishi wa wananchi, tunakuomba baba, tunakuomba sana, barabara kutoka Mbalizi mpaka Makongorosi kilomita 118 toka uhuru nchi imeumbwa hatujawahi kuiona lami. Ukienda mikoa mingine, wilaya nyingine, kila bunge likienda wanapitisha lami. Mimi nalia mle ndani, tunagombana na mawaziri, siwahi kufanikiwa kupenya kupata lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa leo umekuja wilaya ya Songwe na leo ni mara ya pili kuja kwenye wilaya ya Songwe, na hapo ulipokuja mwaka 2017 nilikulilia lami. Sasa tuko awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba mambo yote mwenyekiti wa halmashauri huyu na mkurugenzi tunayamaliza, na mimi mbunge wao kupitia mawaziri. Elimu wala hakuna shida, afya wala hakuna shida, maji kama nilivyosema wala hakuna shida, TARURA si nini, madini huko. Lakini jambo la lami ni jambo kubwa, ni mradi mkubwa ambao lazima serikali kuu mnisaidie. Naomba baba, leo mbele ya wananchi hawa useme lolote kuhusu upatikanaji wa lami kilomita 118 kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Patamela, Saza mpaka Makongorosi. Hii ndio jambo kubwa la Wanasongwe. Hatungeacha yote, hatungeacha yote, lakini jambo la lami ni jambo zito sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Momba angalau ina lami kidogo, Tunduma kuna lami inakwenda huko, lakini na wao wana njia kutoka Mlowo kwenda Kamsamba, na wao tunataka lami. Kwenye mikoa miwili tunataka lami mbili. Kwa Mheshimiwa Kondesa kule kuanzia Mlowo inakwenda huko Kamsamba mpaka Chitete huko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimejaribu sana kwa ujanja wangu wote pale wizarani kuongea na makatibu wakuu, kuongea na TANROADS. Engineer TANROADS kama uko hapa naomba uje hapa baba. Samahani kidogo. Engineer TANROADS huyu hapa. Huyu bwana Bishanga amekuja mwaka jana kwenye mkoa wetu wa Songwe. Tumemkazania, alipata hela kidogo kama milioni 300 kwa ajili ya designing. Upembuzi yakinifu, upembuzi sanifu. Nataka kusema atasema mwenyewe amemaliza baba, kwa sababu serikali kuna niambia tunafanya upembuzi yakinifu kila wakati. Sasa huyu bwana mwezi wa kwanza mwaka huu amemaliza tayari na kijitabu document imeshaenda tayari kwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi TANROADS. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba baba, kwa msukumo wako, mimi nikipata lami hata 2025 hapa tusema tuna uchaguzi sawa tu, mimi napita tu. Na Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, huku ndio wanapopata kula. Huku hakuna vyama vya siasa, hakuna si Chadema wala nini. Kwanza huku hawezi kuja kwa sababu wanaogopa Papa Mukuru mtu ya watu. Na nilikuwa naomba nirekebishe jina langu. Jamani, ni Papa Mukuru mtu ya watu.
Nini amefanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu barabara hizi sasa ambazo zinaunganisha wilaya na wilaya? Tunapoongea Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mhugo amekiri, ndio kwanza tumekamilisha usanifu wa kina katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni nini? Kuhakikisha kwamba ukishakamilisha usanifu wa kina, sasa unaweza ukajua gharama na wapi barabara hiyo itapita, nani ataondolewa, fidia itakuwaje. Hatua hiyo imekamilika mwaka huu na kazi imefanyika katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Songwe, manake ni kwamba analifahamu hilo Mheshimiwa Rais, tunahitaji barabara ya lami, na hayo yaliyofanyika ni maandalizi ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kutoka Mbalizi hadi Makongorosi kilomita 118.
Kusikia kwamba halmashauri wenyewe imejijengea kituo cha mabasi, imetenga bilioni 1 na milioni 800. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, endelea hapa, jengeni kituo cha mabasi mapema. Baada ya ujenzi wa barabara ya lami, magari mengi yatakuja huku. Hii wilaya ni wilaya ya kimkakati kiuchumi kupitia madini. Na Mheshimiwa mbunge, ulikuwa unazungumzia madini hapa. Haya madini yaliyoko hapa, moja kati ya madini ambayo sasa yanapatikana hapa ni ile inaitwa rare earth element. Madini haya Wataalamu wetu bado wanafanyia utafiti wa kujua mahali pengine yanapopatikana na soko lake na mauzo yake yanakuwaje. Kwa hiyo wataalamu wanaenda hii kwa haraka wajue, ili tuje tuimarishe uchimbaji tukijua soko liko wapi, na tukipata soko tutawaambia, ili na nyie mchimbe mkiwa mnajua soko liko wapi.